Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Kwanza pole pole, game ya kwanza uliiona hakucheza poa, tulichoka sana, safari kuwa ndefu. Ya pili uliona tuliinuka kidogo. Ya tatu uliiona hiyo ilikuwa ya kama finali ya kwanza, walifuatilia instructions wakazipata, then tunaongoza.
Unakwenda kukutana kati ya Azam, I mean kati ya Yanga na Singida United. Timu hizi zenyewe unazitazamaje kocha, michezo iliyoko mbele yako?
Zote timu mbili hizo si mchezo, zinacheza kandanda ile yenyewe, lakini Mungu anajua matokeo yatakuwa vipi. Hebu tuzoeze na wale pia wazoeze. Filimbi ya mwisho itatuambia nani mshindi.
Labda michuano hii ratiba umeiona vipi? Wengi walikuwa wakilalamika kuhusu ratiba, wewe unaiona vipi
Ilikuwa poa sana, siwezi sema kwamba ilikuwa mbaya.
na hali ya uamuzi?
Wote ni wa safi sana, hakuna noma lolote.
Kwa hivyo wewe umekuja kuchukua kombe
Unaweza sema hivyo, lakini sisi tumekuja kwa mazoezi, tuone vipi ile ligi yetu ya kipindi cha pili kinaendelea vipi.
na labda unaeleza vipi sasa hatua ya nusu fainali pa uende kwa kutana na timu ambazo kama umesema ni timu ngumu, lakini unaonekana una wasiwasi,
Sina wasiwasi kubwa, na wale pia wako na wasiwasi, wanajua wakiingia nusu finali hao wote ni wachezaji bora, lazima tutumie akili kidogo tuone kwamba tunaweza kwenda kwa finali.
lakini unazogopa timu za bara inaonekana.
Tunazikopa, lakini Mungu ni mengi, atatusaidia.
Kwa hivyo unaomba dua kwa Mungu.
Mungu ni mengi, hakuna, kama hakuna Mungu hawezi faulu.